Neno la ubaya ubwela linapatikana ukanda wa Pwani. Ukienda Msanga Ngungele, Pangala Shaba, kwa Dibibi, Gwata Mzenga Mfuru, ndio neno lile ubaya.
Ubwela.
Niliwahi kusema wakichimba tunachimba, wakiruka tunaruka. Babu sasa hivi hatari, ikipigwa shuti hapo anafunika kaniki hapo usoni kwa nani? Kwa Diarra aoni, akinafunika kaniki Diarra anapatoa nyavuni, weka kati.
Hasa wanasema jana majeruhi walikuwa wengi, kwa hiyo ndio maana wakawaotea.
Shida ya timu kuwa tegemezi, mwandishi. Ukimwona mwalimu anatengeneza timu katika mfumo wa tegemezi, madhara ndio yale. Juzi waandishi mlikuwepo KMC, mmeshuhudia fullback wa kushoto wa Simba tunamzoea Mohamed Hussein Tshabalala captain, lakini mwalimu anamwambia kaa nje leo, anaanza no Innocent Nouma. Hakuna mtu aliyekaa kufikiria kusema leo Tshabalala hayupo. Namba 5 wa Simba sasa hivi tumemzoea anacheza nani? Hamza. Namba 6 wa Simba tumecheza anacheza nani? Kagoma. Wana mechi zaidi ya 3. Mwana Simba gani anaweza kukumbuka kwamba Kagoma hayupo? Mwana Simba gani anaweza kukumbuka Hamza hayupo? Maana yake mwalimu anatengeneza timu, sio tegemezi. Gamondi ametengeneza timu tegemezi. Leo timu kakosekana Baka tu.
Na Jobu, na Jobu.
Umeona kilichotokea tu? Kakosekana Jobu, umeona kilichotokea? Na Mungu anawapenda sana. Zile zilikuwa Hamsa. Umesoma Kiarabu wewe?
Ndio.
Hamsa ngapi?
Dallas Connection.
Yule jamaa akataka kuleta uyanga wake, imepigwa cross kapiga pasi ya ndani. Mwalimu wa Tabora akanyanyuka akamwambia kula mbao.
Aya!
Mimi na jambo langu.
Nani Yakubu Eriche Makambo?
Eti Makambo huyo.
Kalta wananchi.
Bwana Kisugu, inaonekana kama wameshamsoma hivi.
Cheza
Kila akikevu inasomeka kwenye nyavu. Huyu Djigui Diarra alianza kwa Jibril Sillah na jana tumeshuhudia tena wakimkevu kwa namna nyingine.
Niseme tu ukweli, ukiachia ubora wa Yanga ambao walikuwa wanamlinda Djigui Diarra, lakini wako waamuzi pia Diarra walikuwa wanailinda pamoja na Dar es Salaam Africans. Na juzi wakati mnaangalia ile mechi na Azam, wakati mkikumbuka Baka anapewa kadi nyekundu, rejeeni kwenye picha ya Diarra, waandishi walimvuta pale Diarra, alitingisha nini? Kichwa. Kwa sababu aliona kabisa tayari hapa ndio kwenye tundu na watu watapiga kwenye tundu hili hili. Kwa hiyo mimi naamini jibu langu kama la mwanzo niliposema, timu siku zote ikiwa tegemezi ndio shida yake. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kufungwa sana.
Wanaenda kujiweka sawa, kuna break hapa ya wiki mbili tatu, wanarudi na nguvu nyingine.
Rejeeni maneno yenu haya, haya ni maneno ya kawaida. Mechi ya Azam, andiko la kwanza la Alphonse. Ali mimi, yule anaitwa Alphonse Shaban Kamwe. Mimi ndio naitwa Ali Omari Nikoi. Nendeni kwenye peji yake aliandika. Alisema kuteleza sio kuanguka. Wana Yanga tuyaache aliyopita, tupambane na mechi ijayo. Ali Kamwe kaenda kupambana Yanga kala ngapi?
Tatu.
Na sasa hivi wakisema wanakuja tena kupambana wanakula 5.
Na jana Alphonse alisema kwamba ifike muda sasa waanze kurejelea nyuma kikosi chao.
Bwana, hebu nipe utamu, kasema hivyo kweli?
Kwamba kidogo anataka na wao waanze kukaa kuiangalia timu yao vizuri. Wapi ambako kuna femea wajazie nyama.
Isike tulipowahi kusema kazi na umri tulikuwa tunamaanisha sana. Tulipokwenda kufanya maamuzi magumu chini ya management yetu, naamini wana Simba tulikubali, tulijua nini viongozi wanakusudia. Mpira unachezwa na umri. Tunawapongeza sana uongozi wa Simba. Waliliona hili. Sisi leo Simba wanapocheza mpira dakika 90 kwisha, kuna baadhi ya vijana bado wanatamani wafanyeje? Wacheze. Lakini mmeshuhudia juzi kuna mchezaji wa Yanga alikaa kwenye benchi, goli la Sila kuliona kalala.
Clatous Chota Chama.
Unasema wewe shehe kalala.
Ndio picha inatembea.
Kwa usingizi kabisa kalala.
Alikuwa anatafakari.
Hivi anastuka hivi nini akuta mpira kati sasa tunaongoza ambaye tushapigwa jibu. Kazi na umri shehe. Kazi na umri.
Anauliza tunaongoza.
Anauliza tunaongoza ambaye tushapigwa.
Akaona kazi ipo.
Kalala shehe.
Bwana, watu wanasema mwakani inawezekana Tabora ikaitwa Tabora White Star. Inawezekana Tabora isiyo tena hii katika hali yake, kwamba inawezekana watu wakatia mikono ili isiyo na makali kama haya, kama ile EF ilivyokuwa.
Inawezekana kwa sababu walikuwa EF hapo. Watu wamenunua EF wapumzike. Na inawezekana Tabora kwa staili ile.
Inawezekana ikanunuliwa.
Mwamba kesho akaamka asubuhi akasema mimi natia hela, wakaimarisha. Maana staili za watu wa Yanga ikatokea timu wakaifunga, wakafungwa Yanga. Hiyo timu Yanga nzima Yanga wainunue. Kwa hiyo nawaambia sana watu wa Tabora wawe makini. Dada yangu Christina Mwagara, nimuombe sana.
Inaweza kahamishwa mkoa ile.
Ili maisha yaendelee, hakikisha Tabora haiuzwi, kwa sababu tayari jamaa washakuwa katika mipango ya mikakati. Tena mashaka na kikao cha jana hilo, kama mjadala ulikuwepo.
Itaitwa Tabora White Star.
Alex Ngai yani lazima atapitisha ushauri.
Hiyo tawi ile.
Alex Ngai lazima aambie jamani, tukainunue hii. Kakaangu anatia neno vile vile, ndugu yangu hapo. Engineer Hersi, tumpigie nani? Tunampigia yule mheshimiwa yule.
Bwana, mkataba wake unaelekea ukingoni. Ahmed Ally naye pia akazungumza kwamba pengine kama ikiwapendeza wana Simba akawafaa, basi msimu ujao ama dirisha dogo la usajili tunaweza tukamuona akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Shemeji, maliza tununulie tena. Bosi aondoke.
Nyinyi mnasemaje?
Sisi mashabiki, sisi ni wanachama, tuna management ambayo inatuongoza. Kwa hiyo chochote ambacho tutakwenda kufanya viongozi wetu, sisi kama mashabiki wanachama ni kuwapa support, kwa sababu sisi tunajua nia ya viongozi wetu wote kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri. Na mwalimu tumemsikia, waandishi wa habari mmemhoji, anasema anahitaji kufanya maboresho kwenye kikosi chake. Kwa hiyo swala linabaki kwenye management, linabaki kwenye benchi la ufundi. Sisi mashabiki kazi yetu ni kupokea tu.
Bwana Kisugu, kwenye peji yako niliona ulitoa maoni kwenye clip fupi ya Edo Kumwembe, mchambuzi legendary kabisa kutoka kwenye media anafanya kazi ya Wasafi. Alikuwa anamzungumzia Ahoua. Ukaenda chini ukamwambia bwana Gwiji, kama unasubiri tobo, chenga na vikoi bado utachelewa, utasubiri sana kumuelewa ama kumtambua ubora wa Ahoua. Ahoua unabishana na Kumwembe au maoni yako ni nini pale unamaanisha?
Tunachokuhitaji Simba kuona Simba inapata pointi 3. Anachohitaji Edo Kumwembe kuona Ahoua anapiga chenga na kanzu. Kwa hiyo matakwa ya Simba sio matakwa ya Edo Kumwembe. Na ndio maana nikamwambia Edo, kama unasubiri kanzu na tobo kwa Ahoua kitakuchelewesha.
Okay.
Simba tumemchukua si kwa sababu ya kumpiga mtu kanzu na tobo. Simba tumekuchukua kwa sababu kuja kuhakikisha Simba inapata pointi 3.
Hiyo ndo target. Lakini tushazoea udambu udambu hii.
Leo Isike, vuta taswira.
Kaondoka Chama pale vitu vingi. Naam, naam.
Unaambiwa MVP wa Ivory Coast. Kabla hujaifikiria Ivory Coast, mfikirie Didier Drogba katoka wapi?
Didier Drogba kutoka Ivory Coast ya ASEC Mimosas.
Ture
ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Ivory Coast. Ahoua ni MVP wa Ivory Coast. Tumemchukua, amekuja kusoma alama za nyakati, ameona kwamba Simba wanahitaji kutaka kupata nini? Mataji. Huwezi ukapata taji kwa kumpiga mtu tobo. Unaweza ukapata taji kwa kuweza kuhakikisha timu yako inapata pointi ngapi? Pointi 3.
Tatu.
Kwa hiyo ndio maana nilimjibu rafiki yangu, jamaa yangu wa karibu, Edo Kumwembe, mtu wa maana sana. Na jana amenipigia simu ambaye ajitayarishe Kisugu.
Ya mwisho moja.
Twende zetu wapi unajua? Tunakwenda Bukoba. Kuna mashindano pale.
Mashindano gani?
Yako mashindano tarehe 9.
Yako pale unakwenda na Edo Kumwembe? Asa mpo kileleni kwa mara ya kwanza. Kileleni kuna raha kwa kiwango gani? Kufika kileleni. Raha yake ni ipi?
Hatukujua kama kuna baridi kama hivi. Alafu kumbe ukikaa juu unaona wa chini. Alafu hii bahari si kubwa sana ibana. Ukikaa pale juu unaiona nyembamba kama kamfereji. Juu kutamu shehe.
Juu?
Kutamu.
Mtashuka kwa leo ndo basi ndo.
Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu hatuwezi kushuka, moto umewaka.
Bwana Mikoi, shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari.
Naam.
Mmekuwa muhimili mkubwa sana kwetu kwa sababu mmewahi asubuhi kuja kuungana nasi.
Hujamtaja yule.
Lakini pia nimshukuru sana kakaangu wa karibu, ananipa support kubwa, Mserem Nasoro Mserem kutoka Sumbawanga. Huyu anahusika na anapambana katika swala la biashara, mambo ya nafaka, mambo ya usafirishaji, petrol station ya uhakika, mafuta ambayo hajachakachua ukimwona unapata, ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa. Nimshukuru sana Mserem, na nimwambie vijana waandishi wa habari tulikuwa nao asubuhi, tumeshirikiana vizuri, mambo yamekwenda sawa sawa, na nimwambie Isike akipata bahati ya kufika maeneo ya Sumbawanga aulizie tu Mserem Nasoro Mserem, utampata, utaishi vizuri na mambo mengine yanakwenda sawa sawa.
Bwana asante sana.
Asante, nami niwashukuru sana.
Taenda Sumbawanga.